Yes, aunt.
Mambo Dani.
Karibu sana.
Asante. Umepotelea wapi?
Mimi tuko tu hapa Nairobi. Tunang'ang'ana. Maisha ni ngumu lakini nashukuru.
Hata simu siku hizi balaa ama nini?
Hey, auntie, ukweli si ati ya kwamba mimi nakuanga na weakness sana ya kupiga simu.
Hey. Hata watu wa home na ni simu.
Na hapana, ni ile tu saa zingine pia unapata huna credit, saa zingine unapata kwamba huna pesa, so alafu pia umejua kupiga simu na uko na mkono mtupu, pia saa zingine naona ni ngumu.
Hapana, kama mimi anti yako nakuelewa. Si ni mimi sitafikishia watu wengine ama umenipigia bila kitu. Kujuliana hali ni vizuri.
Sawa sawa auntie, mnaendelea vizuri?
Tumeshinda Tumeshinda poa. Nimeona nikutembelee kiasi. Kujulia tu hali.
Okay, umefanya vizuri. Yeah.
Oh. Umetulia. Watoto kwani wako wapi?
Watoto niliwachukua kwa mama yao, sahii tuko na wao hapa.
Oh.
Tuko nao hapa lakini sahii wako na sis.
Ni vizuri. Oh. Ni vizuri.
Eh.
Ah, pia mimi niko poa. Tunashukuru tu. Na lakini umenyamaza si kwa uzuri.
Sijamanyamaza kwa ubaya auntie. Mimi kile ambacho najua ni kwamba mkiwa hai ni kitu ya maana, ni ile tu mi saa zingine nafikirianga kuwapigia, naenda ninasahau, so hiyo ndio imekuwa weakness yangu kidogo, lakini tuko salama.
Na hizi vitu niliona kwa mtandao, kwani kuna kitu inaendelea ama ni nini? Si niliona niliachilia ukiwa kazi. Na sio wewe.
Ya, simejua shule au kusikia kwamba kuna venye shule ilianguka 2024.
Ilianguka eh.
Ndio sasa umejua ile organization yenye ilikuwa ina support wale watoto ilienda ika withdraw. So from 2024 sijakuwa na kazi but
Na from 24 kwanza 24 shule ilienda tu hivyo.
Yeah, so hakuna venye tunge salvage kwa sababu rent ilikuwa imeenda mingi zaidi almost one year, so singeweza kustahimili, so hizo hata vitu za shule zilifungiwa kwa hiyo room, but nashukuru Mungu, kuna juzi huyo jamaa aliniita niende nizitoe. Yeah.
Na hii yenye nasikia una con con watu ama ni nini inaendelea? Najua tumefika kwa mtandao, unajua si rahisi.
Ati
Uko kwa nguo za askari and then hapa pia kando yako kuna maneno. Nini inaendelea ama unatuficha?
Ati nakon watu?
Si ni vitu ziko kwa all over, hata nguo zako zote umeanikwa nazo. Na hii ni picha mtu wetu, hatuwezi kana huyu mtu tumjui. Nini inaendelea na tuambie?
Okay, auntie, najua hayo yapo, lakini mimi huwa ninasema kwamba so long as najijua na hata sijui sana nitakuelezea aje auntie. Juu sasa hizo vitu unaona hapo, wewe unanijua
Nakujua.
na jinsi ulivyokuwa unaniambia wewe ndio ulinilea, wewe ndio ulinibeba, na kama ulibeba mtu ambaye ni mwizi utajua, kama ulibeba mtu ambaye ni mlaghai utajua. Yeah, so hizo vitu zenye unaona hapo, hizo ni uongo mtupu. Mimi sijawahi mlaghai mtu, sijawahi nyang'anya mtu mimi.
Na ndio hizo maneno zimeenea mpaka kwa boma. Unajua watu wa mtaa wa kijiji, si unajua tu eh?
Naelewa.
Moto tu imeachwa tu kidogo hivi imeenea kuenea. Sasa kama mimi anti nitajificha wapi? Ndio maana nimekuja nijijue mimi mwenyewe. Hakuna mahali tunaweka kichwa ushago, ni mitandao tu tunaona tu ni Dennis, Dennis, Dennis. Imekuwa mpaka wana involve madhe. Imefikia wapi?
Madhe ako depressed kabisa, ni tu juu ya mtoto wake, ama ni haki gani mzazi anaweza kuwa yuko na mtoto wake anapitia vitu kama hizi na in hali ya uwezi ongea?
Auntie, oh, auntie, unajua mimi sasa hakuna venye ninaweza nikazuia mtu ambaye anafikiria kuongea kuongea. Hakuna. Juu mimi ndio najua intention ambayo imeniweka hapo. Mimi ndio najua goal ambayo ninahitaji kuachieve from there. Unaona? So mimi mtandao hata sijaingia mapema. Mimi hii mtandao nimeingia last year mwezi wa 10. Sijakaa sana. Nimeingia last year mwezi wa 10. So hii last year mwezi wa 10 ndio kuna kazi nilikuwa nimepata mahali nilikuwa nimetumwa. Si unajua niliweza kupata kazi nyingine hapo, lakini bado nilikuwa under probation. Hata huenda hizi mambo ambazo zimetokea, huenda hata hiyo kazi sasa sitaipata. Unaona? So nilikuwa napewa tu pesa kidogo ya upkeep, bla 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 bla. But nilikuwa under probation na nikatumwa kazi fulani. So mimi wakati nilitumwa hiyo kazi nikaona venye mambo ipo bla bla, nikamaliza hiyo kazi, alafu nikaanzisha nini? Nikaanzisha hii YouTube channel.
YouTube.
So venye nilianzisha hii YouTube channel, auntie, mimi nikaendelea endelea vizuri na nikaona Mungu ananionyesha ya kwamba hii YouTube channel hakuianzisha kwa sababu mimi niweke kazi zangu zile zenye nafanya za kiofisi. Alifungua ili ni ya kwamba nikaweze kuhubiri neno lake. Wakati ambapo nilikuwa naenda na zile vitu za kawaida, mambo ilikuwa tu mzuri.
Nzuri.
Lakini nilipoanza tu kuhubiri hivi, watu wameanza kupona, watu wameanza kushuhudia mapenzi ya Mungu, nimeanza kukemea dhambi, vitu kama hivyo, ndio hiyo mambo ikalipuka.
Neno.
So mimi auntie, mimi siwezi nikajitetea kwa sababu ninajua kwamba sio mimi ninapigwa, ni kazi ya Mungu inapingwa. Ni kazi ya Mungu inapingwa, sio mimi. Juu sasa hizi nazo, kama ningekuwa mtu wa ulimwengu, hizi vitu zenye wanasema nimenyang'anyana, sijui asingejali, ningekuwa naweka tu venye nataka. Yeah. So mimi hakuna mahali popote nimenyang'anya mtu, auntie. Juu hata kama ni nini, mimi by the way, I think ni this month, last month, I think 2 months ago, last month nimekuwa nyumbani, ile yenye nilikuwa nyumbani na nilikuwa nimetoka Vihiga kupeleka mtoto, yeah, kupeleka mtoto mwingine shuleni, na hiyo shule sijapeleka na pesa yangu juu mimi sina, ni pesa tu ambayo hawa walikuwa nasaidia. Na mtu anapo akitoa pesa yake anasaidia kitu na imefanya hiyo kitu yenye alikuwa anataka, mbona akuite mwizi? Mbona akuite mwizi? So mimi hata kama wanakijiji wanaona mimi ni mwizi, mimi sitataka kujali. Wacha tu wanichukulie hivyo. Mungu wangu ananijua, ananijua.
Kwa hivyo inakaa huduma yako inasumbua watu.
Maybe kitu kama hiyo, kwa sababu mimi sielewi mam, juu nimeng'ang'ana na ni ngumu.
Mama kwa pengo.
Ingawaje mimi siwezi nikalaumu mtu yoyote kwa sababu kila mtu ako na jinsi ambavyo anavyoamini, lakini kwa kujizungumzia mimi, mi sizungumzii mtu yoyote mtandaoni ama yoyote. Kwa kuzungumzia mimi mami, mimi sijawahi con mtu kwa sababu hata hizo nini zenye wanasema hapo mtandaoni ya kwamba labda kama kuna mtu alinitumia, naweza yeye anaweza akaona kwamba kile ambacho pesa yake ilifanya. Nimekuwa mpaka children's home, ma'am, nikaweza kupeleka vitu kule nyumbani, huko children's home. Kama surely ningekuwa mtu wa kunyang'anyana, si hizi pesa ningepata ningeenda nijenge nayo madhi nyumbani. Naone venye nyumba ya madhi iko mbaya.
Inakaa.
Ningeenda nikamjengea.
Si tuko sorry. Mimi kama mimi nilijua nilikuwa nimejibeba na uzito, nikijua nakuja Kupatana na nani? Si ule Dennis tulikuwa tunajua. Jili usharabiwa kwa internet, mtandao, maneno makubwa makubwa yameongelelewa, but yet tumekuja, tumekaa, tumejuana. Unajua kuonana na mtu ki one on one ni mzuri kuliko umefikishiwa midomo na huku na huku. Ni saa kwa wewe kama uko hivyo, wewe simama, kama ni injili yako inapigwa, simama firm. Jili hao yote lazima upitishiwe, hiyo ni mapito. Wanajaribu kupima imani yako mahali iko. Kama sisi familia tumesikia, basi mi nimeisikia kutoka kwa mdomo yako. Hata madhe sasa, hata mahali yuko, hata simu yake saa hii nadhani inamsumbua saa hii, nimeiweka flight mode, inamsumbua mahali niko. Nimefikia wapi na Dennis, kama nimekupata ama tumepatiana wapi. Inamsumbua kabisa. Pia wewe chukua hiyo hatua, julia madhe hali, jua venye zinaenda, hizo vitu zote ziko.
Sasa unajua auntie, mimi kile ambacho nilikuwa naogopa juu nilikuwa naogopa aniulize vitu kama hivyo, na nilijua ya kwamba mimi ndio nina mess, mimi ndio nampatia stress. Hata by the way nilistop kuweka kazi zangu online. Niliwacha kabisa juu hizo vitu mimi ningejiweka kichwa ngumu, nataka kuprovia watu oh, watu mimi niko right, mimi niko right, lakini madhe anaumia, Anaumia.
Watu, Anaumia.
So kwa sababu ya madhe ilinibidi niachane nazo kabisa, niachane nazo kabisa, nione kile ambacho nitafanya kwanza, na Mungu akifungua njia najua mambo itakuwa sawa. Juu madhe, auntie, mimi acha nikuulize hapa kwangu, hata ukiona kama nilikuwa nanyang'anyana, ni nini niko na hapa?
Jamani.
Hii ni nyumba, it's just but a single room. Naweza nyang'anyana nikae single room? Naweza nyang'anyana na nyumba ya madhe iko hivyo?
Najitesa.
Kwani napeleka hizo pesa wapi?
Ni makubwa basi, umepitishiwa basi.
So mimi hakuna mtu ambaye nimenyang'anya mama. Naweza kuwa natembea na mtu, naongea na mtu, nakaa na mtu, lakini haijamaanisha mimi ni huyo mtu. Haijamaanisha mimi ni huyo mtu. So hiyo hata sasa sijui hata nikienda nyumbani watu wataniona aje.
Usijali, nyumbani ni kwenu, utafanya nini? Hmm? Yote ni ya muda, ina boom alafu inakuja natulia. Mimi assurity niko nao ati narudi kuambia madhe uko hivi na hivi. Hiyo tu ndio tunataka ajili, hata wakiongea hawajui status za madhe venye yuko. Wewe wanaumiza huku, madhe pia ndiye ameumia kabisa. Ajili hata watoto wake siku hizi hawasikii, hawaongei na yeye venye ulikuwa unaongea nao. Nyikwae umewatupa wapi? Hebu angalia nyumba venye uko, watoto wayuko. Nini ya uchangamfu wa nyumba ni watoto. Angalia nyumba venye iko. Acha kujiisolate, acha kujiweka na dunia. Jiite mkutano we mwenyewe. Ujue mali unafaa uelekee. Kama ni hapo utashika, ni hapo utashika. Simama we kiwewe. Dunia itakulenga, itakuchapisha vitu mingi. Na yet Mungu atakubali wakufikia hiyo roho yako. Jua stand firm. Mtu anaangushango mara ngapi na unaamka. So haya yote ni mapito unapitishiwa na yote ni ya muda. So nakuhimiza kama auntie, mi pia nimeridhika, nimesikia umepitishiwa na yet jili ni mtandao, unajua hata mimi si unajua niko online. Lazima pia mi ningejaribu kufikia na niweze kujua kiundani. So mi nimeshukuru, nimekusikia venye umetoka we mwenyewe. Sijasikiliza hao wengine mitandao ama nini ama nini. Mi sijapatana hata na jirani, hata sijui kama wanajua. Nitoke hapa na nirudi wapi? Kwenye narudi. Mimi ripoti yangu ni yenye mimi nimesikia kutoka kwako na nimeridhika. So wewe ni ufocus na maisha yako na usimame hapo mahali mtu anaogea, si mahali anakaukia, unaenda kaukia mbele. Wasikuone tu unazunguka tu hapo kwa hiyo zone moja.
Utafungukiwa, utaenda mbele.
Asante.
Si, uko chini sana, uko chini sana Dennis. Hatukuwa tumekujua hivyo. Umetupatia picha zingine mbili tofauti. Huyu ule Dennis kwa kila wakati ushago tunajua unakuja una boom nini. So amka urokote hapo mahali nini usonge mbele.
Mambo ni mengi lakini najua Mungu atatuwezesha. Ndio Mungu wetu atatuwezesha, auntie, na tutasonga mbele. Mengi yamesemwa, lakini kile ambacho hatuwezi tukaacha ni kuhubiri neno la Mungu.
Injili.
So madhe, okay, madhe naye nimeona kuna hata jana usiku alinipigia but sikushika kwa sababu Daisy tayari alishaniambia kuna venye
Ako.
anajua na hata aligonjeka kwa sababu ya hilo jambo. Hiyo ndio kitu inanipa wasiwasi, lakini najua kwamba Mungu naye yuko, atatenda. Acha tu tuachie Mungu kila kitu, auntie. Juu mimi nikianza ati nataka kujipigania sitaweza, sitaweza. Na mimi hiyo mabishano pia siwezani nayo. So but nashukuru Mungu kwa sababu ya kukuja. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukuja.
Asante.
Unless huku kwangu labda nitengeneze chai.
Muhoni ako tu hivyo. Muhoni haina shida.
Wacha nione kama tutatengeneza chai. Ni ukunywe chai kwanza ndio tuseme mambo mengi.
Aya, asante.
Aya.
Aya.